Acha ng'ato machane moro. Mago nigi dakika achiel.
Huyu ni mgeni. We nani oya, kaeni vizuri, ni mgeni.
Bolo!
Kaeni vizuri, kaeni tu pole pole.
Bolo! Wuod Luo! Telo ikawo telo ok mi ng'ato. Donje bunge. Coming senator. Mano coming senator. Nairobi.
Oya, akishaingia sasa ni
Akago kiti.
Amka hapo.
Mano wuod Luo madagolo. Ing'e mano ng'ato onega inda sude moko mobedo kama.
Karibu mgeni.
Bolo.
Oda wewe.
Tulikuwa nafuata lake. Tulikuwa nafuata River Nile, unakuja wengine wana branch Uganda kama Acholi wamebaki huko. Huyo ni unapata kama Idi Amin Dada alikuwa Jaluo wa Uganda. Obote pia alikuwa Jaluo. Lakini sisi bado tulikuwa nakuja tukaingia Siaya. Tukapata kama tuko wengi sana tuwezi kaa kwa Got Ramogi. Wengine wakakuja, lakini wewe ni Jaluo na hujui historia yako. Sasa nikiingia kwa mada direct ni congratulations for Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta for appointment walipewa na Trump kwenda kwa sherehe itakuwa mwezi wa Januari. PR ni yako, lakini wewe utajua Rigathi Gachagua anaenda pale. Alafu ya pili, mimi nimeshaona bwana, tulipiga kura, sijakataa. Tulipiga kura, tulipiga kura tukakataa, lakini tulikuwa kwa jani. Watu wa Israel walitembea 40 years wakitembea, walikuwa wanaenda Canaan, bado wanaenda, wengine walikuwa wanakufa na wanazaa kwa barabara. Lakini kuna kijana alikuja hapa, alikuwa anaitwa Joshua. Joshua alifikisha hao watu mahali Mungu alisema. Mimi naona pale Baba Raila Amolo Odinga alisema masaa tulifika pale Red Sea. Mamba zilikuwa pale, hipo zilikuwa pale, manyoka zilikuwa kwa bahari. Lakini nimeona kijana anakuja kuua hizo manyoka zote. Huyo kijana anakuja kuua hizo manyoka. Huyo kijana anaitwa Babu Owino Ongili. Babu ataua hizo manyoka na power. The most Jaluo handsome woman away. Wewe unapiga the only Jaluo brown in East and Central Africa, only Babu is the brown boy. Wanawake na wanaume wanatamani mbegu yake, lakini yani Babu Ongili, Mungu alikuumba kama amekaa chini. Babu Ongili iluongo ni Babu Ongili ng'ama kwar. Nyar iluongo ni muofu kwanyo siling achiel, owe ni koro joma neno kwanyo mia mia. Wewe wacha kukasirika, bado na describe Babu Ongili. Huyo ni kijana hata kutoka kwa umaskini. Nasikia maeklas wanapiga kelele pale.
Bana, enda kwa mada.
Omosi, umeshaongea wewe, enda bwana. Umeshaongea bwana. Hii ni time yangu, acha ni make good use of time yangu. Kama unakasirika wewe enda. Time ni yangu. Wewe mahali umekaa hapa sasa kama DCI atakushika hapa mahali uko hapa. Simu ya kwanza ni kwa babu. Na macho yako umetoa hapa. Unapinga babu, wewe unapinga. Kuja basi umpinge kwa kamera, kuja. Kuja upinge, kama ukishikwa hutakutolewa.
Bana, time, time, time.
Nataka kumwambia watu hivi. Time imefika hapa Kenya, lazima tuache ukabila. Alafu tujue maisha yako utaweka wapi 2027. Ndiye nasema kila mtu unajua hata maisha yako iko kwa nyoka, mimi sijui. Wewe ndiye unajua shetani ya kwenu maisha yao mahali wameweka. Lakini mimi nataka tukienda 2027 tuchague ule mtu anaweza angalia wewe uko wapi. Na wewe mzai nasemanga kila siku rudi nyumbani. Hii siasa inakuja, utaacha viatu hapa kwa nyumba. Wachia wazee hii siasa. Wazee ulikula ya kutosha, wachia vijana tukule. Mzai, nimekupea respect, leo nimetoa kofia. Tena narudisha kwa jina la Yesu. Sasa nataka kumwambia Wakenya, wa vijana lazima tukae chini tuangalie maisha yako iko wapi. Na ukae mtu anaweza simama na right yake. Mimi nimeshukuru wale wote wana support baba sana. Wale wote wana support ODM. Iko sawa, we are in democracy. Lakini usikuje hapo useme ukipinga, hati ukiongea pale, ukipinga huko, hati utapiga nani? Kwani wewe ni permanent kwa hii dunia? Ndiye nasema na nasema katikati yenu, kama unataka kunipiga kuja tu nipige, kama wewe utakuwa permanent. Hata Lwanda Magere alikufa, kwani wewe ni nani?
Wewe upigwi na binadamu, utapigwa na Raila the Holy Spirit.
Wewe ni nani? Hakuna. Mimi nilisema wewe siku moja mdomo yako, wewe ni kama mtu wa prophet au Baal. Siku moja mdomo yako itasika tu hivi. Wewe unacheza na maneno ya Mungu. Ken, naweza sema Mungu, just forgive Ken, ajui vitu anafanya.
Wewe unajua umewahi ona Mungu? Kweli.
Ajui, just forgive him. Nimetoa kofia. Ken ajui kitu anafanya.
Kaisari apewe mali yake.
Ken, uko na Biblia kwa nyumba?
Yes, Biblia.
Enda usome First King.
Kitabu ya wazungu.
Kitabu ya nini?
Ya wazungu.
Ken, wewe siku moja utakuwa tu.
Very good.
Ken, unakumbuka wale watoto Elisha alikuwa anapita kila siku.
Hiyo ulitoa kwa Biblia, kwa kitabu ya wazungu.
Wewe kwa yawa Bwana, mtasaidie huyu kijana.
Ulitoa wapi hiyo? Kwa kitabu ya kizungu. Ongea kwa mada.
Sawa Ken.
Wewe ukiona hii ni Raila the Holy Spirit imeanza kupiga.
Mimi hakuna kitu naweza kunipiga naye. Nataka kumwambia wale watu hivi. Mtu alisema hati mahali inaenda kwa mtu. Hati njia mahali inaenda, njia inaenda mbinguni ni nyembamba. Na watu unasikia kuna kijana alisema hapa aje. Ati kuna watu wameanza kuchange kuingia kwa ODM. Ati hiyo njia ni kubwa. Nataka kusema hivi, ukisoma Biblia inasema aje? Njia inaenda mbinguni ni nyembamba sana.
Kama ODM, kama njia ya kwenda ODM.
Tena wale watu nyamaza, wale watu wanaingia pale ni wachache, lakini njia inaenda kwa shetani ni kubwa kama ODM.
Yes. Kama kuna kama TBM, kama TBM.
Nasema Babu Tialala. Wana Babu Tialala.
Uko peke yako, ongea, uko peke yako.
Wewe nani ongea? Hadi kijana yangu ako kazi Nairobi, ongea.
Nasema hivi. Wewe, nasema hivi. Hakuna noma.
Kijana yangu ako kazi Nairobi. Kijana ndio una microphone Jacaranda anaongelesha
Wewe nyamaza.
Na babu mwenyewe hajasema ati
gunia.
Nimetoka kazi, Ken.
hakuna tibi.
Nimetoka kazi.
Hiyo ndio mada. Kazi order.
Babu amesema ako tibi.
Hii ni kitu ya, hii ni ya job.
Bwana to nyathi maja ni
Sawa, hii ni kadi ya
Ken.
hii ni ya
imeandikwa wapi?
Babu amesema ametoka ODM.
Chandaria Industry.
Chandaria, hii ni ya kutengeneza tishu.
Hakuna noma. Mimi natengeneza tishu, wewe unakaa hapa unaningoja nirudi tupige siasa.
Sisi tunaosha na maji.
Hakuna noma, Ken. Mungu anajua.
Bwana mwenye endi kazi hawezi kama wako wanaenda kazi
Ongea kwa mada.
Omondi, wacha kukasirika.
wangekuwa wamekufa.
Omondi, wacha kukasirika.
Unajua
Siasa wacha kuweka hapa. Wewe ni ndugu yangu baba.
wao wanakula nini kama waendi kazi?
Nimeongea na Ken.
Kwani wanakula nini?
Wanakulaga nini kama wapendi kazi?
Nimeongea na wewe.
Songa songa kidogo, wacha nikurekebishe.
Mbona wewe uko
Utapigwa wewe pia
Wacha
sawa?
utapigwa sana.
nikurekebishe.
Umesema ati niko Nairobi.
Wacha nikurekebishe. Nasema hivi, watu wenye walikuwa naomba na chakula inatoka mbinguni naanguka, ilikuwa ni Wanaisraeli peke yake.
Ya
Hawa watu wote wanaendaga kazi. Usiseme ati wewe umetoka Chandaria kutengeneza tishu, ati wewe unafanya kazi.
Sawa, sawa, sawa. Yeye mwenyewe ameniuliza.
Na wewe ndio unapiga Adani, na Adani ni Muhindi.
Wewe, nasema hivi, wewe ulikwenda Gaucho, mbona upea watu pesa?
Si umetoka kwa Muhindi.
Gaucho imeingilia tena sasa.
Wewe ulikwenda Bwana, mtu wako na nguvu akuje basi anipige.
Gaucho ameingilia wapi?
Oya, zimeni hizo vitu time.
Nimesema Omosh, wacha kuweka siasa kwa nini yako.
Kata kata. Kata kata.
Omosh, wacha kuweka siasa kwa moyo yako.
Songa hata mimi
I'm telling you the truth.
nimetoka kazi.
Vile hii kitu inakuja, unapinga tibi.
Omoso ana ameingilia nani?
Ndio bwana.
Unataka sasa mimi ndio niko kwa mada.
Musa iko kwa mada, ende Ongelea
Mbona
Enda kwa
kwa mada.
awache
mada.
Omosa
kwani?
Unataka unitie na jina yangu?
amefanya nini?
Yaani kila mtu.